Watu wa kusapoti serikali msitupatie uoga, hata sisi wenye tuko pande ile. Tafadhali msitupatie uoga. Watu wa kusapoti serikali msitupatie uoga wenye tuko opposition. Ile kitu mimi nataka niseme, mimi nilikuwa kijana ya William Ruto. Nilimpigia wakati William alikuwa anatafuta kiti ya president. Na president wetu William Ruto nilikuwa namjua kama ni cousin ya Yesu Kristo. Kwa sababu kila siku alikuwa anapatikana wapi? Kwa kanisa. Zakaria Obara kutoka South Mugirango, mkaaji wa Nairobi. Kwa hivyo mumesikia mahali naelekea. Kitu ya kwanza nataka niongelee hapa. Watu wa kusapoti serikali msitupatie uoga, hata sisi wenye tuko pande ile. Tafadhali msitupatie uoga. Watu wa kusapoti serikali msitupatie uoga wenye tuko opposition. Ile kitu mimi nataka niseme, mimi nilikuwa kijana ya William Ruto. Nilimpigia wakati William alikuwa anatafuta kiti ya president. Na president wetu William Ruto nilikuwa namjua kama ni cousin ya Yesu Kristo. Kwa sababu kila siku alikuwa anapatikana wapi? Kwa kanisa. Kuna kitu moja mimi nimeuliza, nimejaribu kufuatilia yeye. Ni nini ilienda tofauti na wakati ule? Mimi najiuliza. Kwa sababu president wakati ule alikuwa mtu anafanya kazi, yani alikuwa anaongea, unaona kweli malaika ameshuka kutoka mbinguni, atatufanyia kazi. Saa hii ile kitu nimeona kwa president, aidha watu wenye wanampatia mawaidha ndio labda wanampatia mawaidha ambayo haifai, ndio aongoza wa Kenya. Mimi ile kitu nataka niulize president, kwa sababu najua ulikuwa unatembea na Biblia, tafadhali tafuta mapasta wa kuombea ndio at least urudi yule president tulikuwa tunajua Kenya hii. Ni kwa nini nimeongea hivyo? Mimi wakati nilikuwa na support William Ruto, alikuja na manifesto mzuri sana. Akasema wacha Hustler atawale Kenya hii, kwa sababu yeye alikuwa anajiita Hustler number one. Ikafika hapa katikati, sijui hiyo jina Hustler ni nini ilienda ikawa. Ile kitu mimi nataka ni advice president wetu. Biblia inatuambia mtu ukifanya makosa lakini ukitubu uangame hiyo dhambi zako utaweza samewa. Mimi nataka nikuambie president, stili wa Kenya wanaona wewe ndio president.
Yes.
Na ile kitu mimi nataka nikuambie, labda wale mapasta wa mbeleni walikudanganya. Saa hii nimeona umesema unataka kujenga kanisa. Tafuta pasta mwenye atakuwa anahubiri pale, atuongoze tuone kama utaweza rekebisha ile mambo unaambiwa na watu ambayo haifai. Nikimalizia, President, tafadhali, kuna watu hapa nimeona wanakumislead kidogo. Mimi ile kitu nataka niseme, kuna mambo umeongea mzuri. Mtu mwenye anaitwa mwizi akikuibia, hata wewe najua utafurahia. Lakini hawa vijana wetu wanaandamana sio wakora wote. Kuna wakora, hawa ndio wanastahili wauawe, kwa sababu ile kitu ya ukweli, mwizi akikuibia, huyu sio mtu ambaye anastahili kukusaidia. Nikimalizia kabisa, Bwana Speaker, hii Kenya tuko na uhuru kila mtu kusupport yule mtu anataka. Na mimi hapa, President Ruto, wewe ndio baba wa taifa.
Yes.
Tafadhali nakuomba kwa unyenyekevu, angalia mahali kulienda kubaya, Wakenya wakafanya nini? Wakaanza kukuchukia.
Angalia.
Uangalie hapo, urekebishe, ndio ufanyie Wakenya kazi. Mimi kuna kitu moja naomba kama mkaaji wa huko kutoka Nyanza. Kuna hospitali ilinifanya mimi ndio at least nikasema sitakusapoti.
Kuna hospitali ulituambia utatujengea mahali inaitwa Etago. Nakumbuka hiyo siku mvua ilinyesha zaidi na ukaapa ukasema hiyo hospitali itajengwa. Since 2023 up to now hakuna kitu yeyote inaendelea. Na mimi nataka niambie Silvanus Osoro, kwa sababu wewe uko karibu na President William Ruto, tafadhali hiyo hospitali na wewe mwenyewe ukaapa ukasema utahakikisha imejengwa, bado hatujaona kitu chochote kinaendelea kule. Mimi nataka niulize, hiyo ahadi ulitupatia ni ahadi ilikuwa ya hewa ama ni ahadi ya kujenga hospitali vile ulituambia? Nikimalizia kabisa, Wakenya ni watu ambao wamesoma, wanaangalia ni nini inaendelea Kenya hii. Ile kitu mimi nataka niambie Wakenya, raundi ingine tuko na mtihani kubwa ya kusahihisha mtihani ya kila mtu mwenye atauliza kiti ya president. Saa hii tuko na notice zote za William Ruto na wengine wanakuja, na munajua kuna mwingine tunamuita mchapakazi anaitwa Fred Matiang'i, a man of the people, yenye tunaenda kuangalia raundi hii. Mchukue time msahihishe hiyo mtihani ya William Ruto na Fred Matiang'i. Asanteni sana.